Tulia.
Tutulie.
Tulia kwanza.
Nimetumia gharama nyingi sana.
Ah, nyesi ndio mmeniita.
Yaani nimekufungulia duka la nguo. Kila kitu nimekupa.
Umesikia?
Wewe unataka nikupe nini?
Abdi ni muelewa. Abdi ni muelewa, sikia kwanza.
Tulia basi, tulia,
Ngoja.
Shukuru,
tulia.
Subiri kwanza.
shukuru, shukuru, sikia kwanza, kaa chini kwanza. Hili jambo tunalisolve, inabidi Hello guys, mambo vipi bana?
Ah,
Leo nimekutana na majamaa. Yes, tumekuja kwenye geto la mshikaji hapa ni nyumbani kwake. Mambo vipi mzee?
Bwana, poa poa, mambo vipi?
Fresh, wanakuita nani?
Naitwa Abdullah.
Wanamuita Abdullahi. Bana, leo kuna jambo kama mlivyozoea, tunahakiki mapenzi. Je, wapenzi huwa wanapendana? Lakini leo ni kitu cha tofauti kidogo. E bana, leo tunahakiki mimba. Yes, najua mnaweza msinielewe mpaka mwishoni, lakini mtanielewa. E bana, tupo na washikaji wawili na kuna mmoja anaitwa Abdullahi kama alivyojitambulisha. Mwamba vipi?
Safi, inakuwaje?
Kama kawa.
Fresh.
Wanakuita nani mzee?
Naitwa Shukuru Mkapa.
Shukuru Mkapa. Ah bana, wameshanihadisia story yao na naweza nisihadisie mwanzo mpaka mwisho, lakini kiuhalisia hawa majamaa kuna sehemu walikutana, ilikuwa ni wapi mzee?
Tulikutana kasino.
Ilikuwa ni kwenye kasino ambapo mshikaji
Ndio. Aliniomba simu yangu, anataka ampigie mpenzi wake.
alimwomba simu mshikaji huyu hapa, alikuwa anataka ampigie mpenzi wake. Sasa jamaa time anachukua simu ili aweze kumpigia mpenzi wake. Ilikuwa jibu hadisia kidogo mzee.
Bwana, iko hivi, huu ni rafiki yangu wa karibu sana ambaye kama alivyojitambulisha hapo awali kwamba anaitwa Shukuru.
Yeah. Yeah.
Siku moja tulikuwa naye kasino moja hivi hapo town. Mimi kwa kuwa simu yangu ilikuwa haina muda maongezi, haina dakika, ikabidi nimuombe si rafiki yangu, ikabidi nimuombe simu yake kwa sababu ilikuwa ina muda maongezi.
Haina dakika, okay. Yeah.
Nikamwezema simu yake akanipatia ili nimpigie mpenzi wangu nijue kwamba yuko wapi, anafanya nini sasa hivi, kwa sababu nampenda sana.
Mpenzi wako. Yeah, okay. Yeah. Okay.
Kwa hiyo akanipatia simu yake,
Ukaandika namba.
nikaandika namba kwenye simu yake.
Yes.
Katika kuandika namba nikaona jina limetokea pale, save, jina limeseviwa katika simu ya rafiki yangu.
Yeah. Yaani namba ambayo ulikuwa umeiandika ya mpenzi wako wewe ukakuta imeseviwa jina hapo
Namba ndio namba ya ambayo nilipoandika namba kwenye simu ya Shukuru ya mshikaji, wakati naandika namba jina likawa limetokea pale la mpenzi wangu mimi, nikatamaki, ambaye anaitwa Grace, ambaye anaitwa Grace.
ya mshikaji Ashukuru hapo la mpenzi wako. Okay. Ambaye ndo mliniambia anaitwa nani yule Grace. Yeah, okay. Yeah.
Jina lilipotokea pale nikatamaki,
Wanajuanaje hawa?
wanajuanaje? Mbona namba imeseviwa kabisa hapa?
Yes.
Inakuwaje hapa namba imeseviwa jina ambalo lakini watu kimahaba kimapenzi, umeona bwana.
Kama kimapenzi. Yeah, of course, yes.
Mimi nikanyuti kwanza kidogo, ikashtuka kwanza, ikashtuka roho kwanza.
Ikanashtuka.
Nikamwambia Shukuru, nikamwambia Shukuru, vipi bwana, mbona unajuana na huyu Grace?
Mnajuana na huyu Grace? Yeah.
Shukuru nilipomuuliza akasema ndiyo, mimi najuana naye.
Yeah, kama nani yake.
Kama nani wako yani, unajuana naye kivipi?
Yeah, okay.
Labda akaniambia kwamba yeye ni mpenzi wake.
Ni mpenzi wake. Bana, hii story inaweza kukutisha kidogo, lakini majamaa ilikuwa ni kama Mungu jamaa kumwomba simu yake na kukuta namba ya mpenzi wake. Time hii hapo anakuta kumbe jamaa ana date na nani? Na Grace, na huyu jamaa ana date na Grace. Sasa cha kusikitisha zaidi, jamaa kwenye simu yake alikuwa na hivi message zilionyesha kwamba Grace waga alimwambia naye alikuwa na nini?
Message zinaonyesha kwamba Grace alimwambia Shukuru kwamba Grace ana mimba ya Shukuru.
Jamaa na ya Shukuru. Na time hii hapo kwamba Grace alishai kukwambia na wewe una mimba yake.
Yeye alishaniambia kwamba ana mimba yangu, nilifurahi sana.
Ya, sasa ulipokuta kwamba na yeye Shukuru kaambiwa hivyo ulitamaki zaidi.
Nikasema ni baraka kutoka kwa Mungu. Nilitamaki zaidi yani.
Ulifikiriaje Shukuru time hiyo anakuambia kwamba na yeye ana mimba ya Grace afu na unajua ni mimba yako mzee?
Yaani chukua hilo swala kwanza liliniumiza sana.
Ilikuumiza.
Liliniumiza kweli.
Bana, time hii hapo sisi tushampigia Grace mpaka sasa hivi, na niwaambie uhalisia kwamba tunampigia hapa, tupo geto la mshikaji kama nilivyokuambia. Grace anakuja, umeona, na tunachotaka tufanye tuhakiki kwamba hiyo mimba je ni ya Abdi au ni ya Shukuru, aje kututajia hapa. Grace tushampigia, umeona, amempigia jamaa kwamba aje geto, umeona, na ameshachukua pikipiki, ametuambia anakuja. Kwa time anakuja tu, Shukuru atajificha, umeona, sisi tutakuwa na media hapa, kila kitu kina rekodi, kila kitu kiwe hadharani. Je, hiyo mimba ni ya Shukuru au ni ya Abdi? Umeona, kwa mwisho wa siku ndio hiyo. Kwa bado tunaendelea kumsubiri hapa. Grace ni kiuhalisia waga unampatia hela
Nampa hela, nampatia hela tunza mimi, nampa kabisa, naenda kliniki naye vizuri kabisa.
ya kutunza mimba hiyo ambayo unahisi ni ya kwako. Na wewe mboy waga unampatia pesa.
Namkizi kila mahitaji yanayohitajika.
Oa mzee, yani kwamba Grace anaomba hela pande zote, anamwomba Abdi, anamwomba Shukuru. Eh bana, leo patachimbika. Akija Grace, swali letu ni hili moja, hiyo mimba ni ya nani? Tu ya kiki hapa. Yes, unaweza kuwa unalea alafu mwisho wa siku vitu vinakuwa kama hivyo. Eh bana, hebu angalia kwenye muulize amefika wapi. Hebu angalia kwenye simu tena.
Umuulize jamani, leo paka pachimbike. Hapa tupo mitaa ya Magomeni, ya tupo mitaa ya Magomeni, sehemu moja hapa inaitwa Argentina. Yes. Kama unaenda mjini Argentina kituo namba 1 ndio tupo hapa. Kwa hiyo anampigia tena paka akifika tu akipiga hodi jamaa atajificha. Akishajificha sisi tunamkaribisha Grace, atatukuta huku. Tunafanya kama tuna
Hey, Mai.
Hello my baby, mambo?
Mambo kipenzi.
Habari ya wewe?
Salama, si wewe?
Sijambo, nimekumisi my dear.
Nimekumisi pia.
Uko wapi?
Ndo niko hapa, bodaboda amenishusha hapa Argentina. Kama dakika 2 hivi nitakuwa nimeshafika.
Okay. Wai basi baby, nakusubiri hapa, nipo nakusubiri.
Haya kipenzi, usijali.
Daya hapo.
sasa fresh mwanangu. Sasa homeboy dada mmoja afu ndio hivyo ana mimba za watu wawili. So inachekesha kinoma, lakini yani sio kama anacheka, lakini mambo yani magumu sana mwanangu. Ngombe isukue. Kwa sababu amejificha sehemu nzuri kwanza.
Karibu.
Poa.
Mambo kama
Guys, mbona sielewi jamani?
tulia bana, tulia, unaogopa nini?
Mnanishangaza. Hebu tulieni kwanza, hebu tulia.
Tunakushangaza nini? Mpenzi wako anataka kufanyia surprise, njoo bana.
Surprise.
Surprise gani bila kuongea jamani?
Surprise.
Mbona mnatisha?
Ah, wewe kaa bana, kaa. Mambo vipi?
Poa vipi?
Safi kama kaa. Mpenzi wako bana anataka kufanyia surprise.
Surprise gani?
Bana, sisi kama unavyoona kamera nini, usiogope kitu chochote. Sisi tunaitwa Watatubu bana, kazi yetu sisi ni uhakiki wa mapenzi, kama mpenzi wako unampenda kweli au unamdanganya. Bana, leo tumekuja na kitu cha tofauti, mpenzi wako ametuita hapa na inabidi ukubaliane nacho, inatakiwa uache kabisa pressure zote. Huyu ni nani yako kwanza?
Huyu kwanza, yeye hata sijui niseme nini.
Eh. Wewe Spanish anaitwa Abdi, ni nani yako?
Ni mpenzi wangu sana.
Unampenda sana sana. Upo mbele ya media hao, unampenda sana.
Sana, nampenda.
Eh bana, Shukuru ni nani yako?
Shukuru.
Eh.
Eh, sasa mnanichanganya, mmenistua.
Tumekushtua.
Yaani hapo mnazungumzia kuhusu mpenzi wangu Shukuru.
Ah, kaa hapa, omboi kaa. Oh, Shukuru. Njoo mara moja. Kwa nani yako?
Huyu ni mpenzi wangu. Vipi baby?
Kati ya hao wawili ni nani mpenzi wako? Kuna kitu tunataka tukijue.
Kitu gani tena? Mbona mnanichanganya?
Abdi ni nani yako?
Ni mpenzi wangu.
Shukuru.
Sema unijui mimi?
Hebu tulia basi, sio kama sikujui, tulia.
Naomba uongee.
Umesikia?
Niongee kuhusu nini sasa?
Sikia sasa bana, kiuhalisia hawa majamaa wamejuana. Mchezo uliokuwa unaofanya na umeona huo mchezo uliokuwa unaofanya ni wameisha ujua kabisa. Kwa hiyo inabidi useme tu hii mimba ni ya nani.
Ongea bwana.
Msinichanganye.
Usimguse, usimguse kwa tulia kwanza, usimguse kwanza bro.
Subiri bwana. Alitakiwa ongee.
Usimguse hapa tunalisolve hili jambo.
Alitakiwa ongee hii mimba ya nani?
Tulia. Hili jambo tunalisolve.
Kwani shida nini?
Hili jambo tunalisolve. Kaa.
Haiwezekani. Alitakiwa ongee bwana.
Umesikia?
Amenichanganya huyu.
Shukuru uliniita.
Nimetumia gharama nyingi sana mimi, nimetumia
Shukuru uliniita. Kaa kwanza.
Kwani shida nini?
Shukuru, tulia.
Tutulie.
Tulia kwanza.
gharama nyingi sana.
Gharama gani?
Yes ndio umeniita.
Nimefungulia duka nguo.
Gharama gani?
Kila kitu nimekupa.
Umesikia?
Wewe unataka nikupe nini?
Abdi ni muelewa. Abdi ni muelewa, sikia kwanza.
Tulia basi, tulia,
Ngoja, azungumze bwana.
Shukuru,
tulia.
Subiri kwanza.
Shukuru, Shukuru, sikia kwanza, kaa chini kwanza. Hili jambo tunalisolve, inabidi ataje mimba ni ya nani kweli.
Sasa ndo
Aniambie
Okay, kaa
utulie, utulie.
ujauzito wa
Wewe kufanya
chini, kaa chini
nani?
hivyo mimi
kwanza.
Subiri.
sitajibu chochote.
Anatakiwa niambie.
Kaa chini.
Ndio utulie ili nikwambie ukweli. Sio kama kufanya hivyo mimi nitajibu chochote.
Kaa chini, kaa chini basi. Kaa chini basi kwanza. Okay, sikia. Tunalisolve hili jambo.
Vipi?
Hili jambo tunalisolve. Umeona mmeniita hapa ili tulisuluhishe hili jambo.
Anatuchanganya huyu sasa.
Mmeniita ili tulisuluhishe.
Unachanganya nini?
Abdi ni muelewa. Na ndio tumeniita hapa ni kwako.
Unachanganya nini?
Ili tunaweza kuondoka na sitaji jina hata la mtu mmoja.
Bwana, mimi na hasira naye huyu.
Najua una hasira, lakini hili jambo tunalisolve.
Na hasira naye. Nimepoteza gharama nyingi sana kwa ajili yake.
Grace, Grace,
Kwani ndio utulie, ndio
Nataka kujua
Grace,
utulie.
ukweli leo.
Grace.
Maana unapofanya hivyo mimi nitajibu nini?
Umesikia? Hili jambo tunalisolve hapa hapa. Umeona? Grace, tunataka utuambie nipo chini ya miguu yako. Naomba uniambie hii mimba ni ya Abdi au ni ya Shukuru ili watu wasiendelee kugombana.
Yeah.
Umesikia Shukuru sasa na wewe?
Hivi mwanangu, stay cool my man.
Mimi nitamuumiza huyu, nitamuumiza.
Yaani kuwa humble, usimuumize, kuwa humble.
Mwache aniumize, mwache.
Nimeumiza, nimetumia gharama nyingi sana.
Najua umetumia gharama lakini
Nizuie nini? Mwache aniumize. Shida nini? Sasa amekuja hivi.
Grace. Grace, sikia. Na wewe kuwa mkweli.
Ehe.
Hii mimba ni ya nani?
Sasa mimi siwezi nikasema ukweli kwa sababu amekuja kwa sababu gani?
Ongea.
Tulia kwanza au mboi.
Tulia.
Tulia hapo tulisolve my man.
Aongee.
Anaongea sasa Grace, sema basi mimba ni ya nani?
Mwambie kwanza atulie, asiniguse, asinifanye
Sema na mimba nani?
Abdi kaa hapa.
chochote.
Abdi kaa hapa nakuomba. Kwa mwanangu kaa hapa.
Nitawachanganya wote mimi.
Kaa hapa. Kwa director, hamna mwanangu mwingine huko mnisaidie mwanangu Abdi. Waita watu wataingia mwanangu. Tulia kwanza. Umesikia?
Mwambie atulie, asije akaniharibia pombe zako
Tulia kwanza, tulia.
Nitamuumiza huyu.
hapa bure na mambo yako.
Tulia kwanza, tulia kwanza.
Mwambie atulie, kabisa.
Haya, okay, sasa sikia. Na wewe tunakuomba useme hicho cha nani?
Mimba yangu ikiharibika tulia hayo mambo.
Oh mwanangu njoo. Oh njoo, njoo mwanangu nisaidie, njoo mwanangu.
Naomba mniache kabisa, naomba mniache.
Njoo. Da.
Naweza nikaondoka hapana, msipate majibu yoyote.
Ah basi sasa sikia. Jamani naombeni, tumeita hili swala tulisolve. Tulisolve hili swala. Grace, tupo chini ya miguu yako. Hii mimba ni ya Abdi au ni ya Shukuru? Tunataka tujue moja. Utakayemtaja ataondoka kwa amani hapa. Hii mimba ni ya nani?
Yaani kwanza mmeshanivuruga, niache kwanza nitulie. Yaani mmeshanivuruga.
Oya, kwani mimi nataka ongee, mbona ongei sasa?
Tulia. Tulia kwanza, ataongea, tulia sasa.
Eh, aongee sasa.
Mwambie atulie basi, mwambie atulie, asije akaniharibia mimba yangu.
Tulia.
Naomba mniache basi niondoke.
Abdi, hebu
Tulia, mbona ongei sasa?
Naongea basi niache.
tunamruhusu aondoke. Tutamruhusu aondoke.
Ngoja.
Tutamruhusu.
Ongea, mimba ya nani?
Nipige iwe. Mwache aniguse basi, mwache anipige kama
Tumekuja hapa, tumemwita huyu ili tujue ukweli.
Grace, Grace usijibu hivyo.
Aongee.
Sawa?
Grace usijibu hivyo. Umesikia? Grace usijibu hivyo. Hebu jibu kitu kimoja. Mimba ni ya Shukuru. Shukuru, Shukuru, tulia man.
Nitawavuruga wote ndani.
Tulia.
Sawa?
mwache, unamzuia
Tunamruhusu Grace aondoke.
Ngoja basi
nini?
Grace
tuzungumze.
Mwache, mwache endelee kwanza.
kama vipi Grace aondoke. Haya, okay, ongea.
Ndio utulie sasa. Ndio
Azungumza nani?
Ah, tulia.
utulie, shida nini kwani?
Tulia, tulia.
Mbona tuchanganye?
Tulia kwanza, tulia.
Kuwachanganya nini?
Inabidi najua mapenzi yanauma mzee, lakini tulia.
Kuwachanganya nini?
Grace, sema ukweli. Sema ukweli. Abdi au Shukuru?
Yaani mimi hapa kwa kuwasaidia.
Eh.
Wasubiri kwanza nijifungue, tuseme kupima DNA ili ajue baba ni nani hapa.
Sasa mpaka ujifungue hapo na kutumia matumizi na kuwa na yenyewe sio vizuri.
Msinichanganye.
Tulia kwanza.
Yenyewe mpaka lini?
Tulia kwanza mame.
DNA si mpaka mtoto akizaliwa au?
DNA ya nini sasa?
Ya nini? Si nataka kujua baba wa mtoto.
Sasa DNA ngoja kwanza. Inabidi umtaje mmoja, wewe ndio unajua mwenye baba wa mtoto ni nani.
Wewe taja mmoja mimba ya nani ili kila mtu alizike.
Jamani, hii kazi itaachana nayo.
Yaani mimi nishaongea.
Hii kazi itaachana nayo.
Mimi nimeshaongea.
Hii kazi itaachana nayo. Tulia, tulia.
Sasa nimsikilize nani, nimwache nani jamani?
Shukuru. Oh, kata kamera kwanza huko mame. Kata kamera huko. Oh, kata kamera kwanza.
Grace, nisikilize.
Umesikia Grace, usiwe kama unalia. Inachotakiwa useme ukweli. Usilie bana.
Nitasema ukweli basi, tulieni.
Ameshatulia, ameshatulia. Wewe sema tu ukweli. Mimba ni ya Abdi au ni ya Shukuru? Kaa hapa bana, nasema ukweli. Kaa huko bana, kaa huko. Sema ukweli bana, usilie, usilie. Inachotakiwa useme tu ukweli.
Kaa sawa, tuambie kwamba mimba ni ya nani?
Sawa, wewe kaa sawa. Wewe mimba ni ya nani? Sema tu ukweli.
Basi tuambie hapa, tunataka tujue.
Sema bana.
Kuhusu swala la mimba,
Okay.
ukweli nampenda sana Abdi,
Unampenda Abdi. Shukuru tulia. So nataka tujue ukweli, tulia. Ehe.
nampenda sana Abdi.
Kwa mimba ni ya Abdi.
Hapana,
Mimba ni ya nani? Shukuru au? Mimba ni ya nani? Sema.
kuhusu swala la mimba,
Eh.
baba mwenye hii mimba
Okay. Sema basi.
hayupo hapa.
Mwambie ongee, mbona ongei?
Anaongea, hayupo hapa. Kati yako sio Abdi wala sio Shukuru.
Ndio.
So umesikia?
Yesu.
Tulia sasa. Sasa ameshasema ukweli. Ameshasema ukweli. Kwa hiyo inabidi tukubaliana nao. Umeona? Kwa Abdi kama tulivyokubaliana naye kwamba mimi mwenye mimba hayupo hapa. Umeona? Kwa hiyo mdada tumwache aondoke. Tulia, na ameshakubali kwamba anampenda Abdi. Unaona vile tulia. Kwa mwanangu hebu njoo. Kama vipi? Achana na kamera, achana na mali ngaiti, tulia. Wewe tu Grace aondoke, tulia. Wewe tulia kama vipi? Tulikubaliana kabisa, tulikubaliana atakayekubali. Unaangusha mic, tulia basi.
Katuchanganya.
Kama amechanganya si fresh, wachana naye, wachana naye Abdi. Tukubaliana tu fresh. Kwa kama vipi mwambie tu aondoke mwanangu. Mwambie mdada ampeleke tu kwa alipo. Mwa tulikubaliana kwamba atakayekubaliwa anamna mtu mwenye mimba, kwa hiyo wote tunabaki cool. Umeona, ndio hivyo yani mwanangu. Na watu acha mzee. Wewe tulia mzee, tulia.
Da, inauma mwanangu.
Tulia omboe.
Hamna.
Tulia. Watu wanatoa pesa nyingi.
Huyu mwanamke ni malaya sana.
Ah, tulia mzee.
Nimemhudumia sana.
Achana naye, achana naye.